Shikamoo.
Shikamoo ya nini wewe mtoto wewe? Eh? Afu unajua una vitu vyangu wewe. Mambo ya kuzeeshana sio shikamoo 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 inasaidia nini bwana? Eh? Hiyo moyo yenyewe kwani? Eh?
Kumbe mzee wa ovyo eh? Mambo yako ya ovyo ovyo, muone vile.
Tamu. Hebu leta hiyo moyo yenyewe kwanza niishike. Eh? Kioga.
Nipishege mimi nipite.
We. Ai.
Anti, naona kuna ng'ombe kweli ishaingia kwenye mfumo.
Ng'ombe?
Tena inaonekana lina hela lile.
Ng'ombe. Ng'ombe gani wewe tena?
Si ile baba hii chumba cha hapo kati.
Chumba kipi hapo? Ukawa wa kushoto wa kulia?
Wa kulia.
Wewe mtoto koma wewe. Tena ujishikilie. Mjomba wako huyo.
Shangazi, mbona anaonekana mdogo yule.
Una kadi yake kliniki wewe? Nambeba mgongoni mimi.
Alafu si mume wa mtu yule shangazi.
Wewe koma wewe. Kwa hiyo mume wa mtu haliwi. Eh? Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Hivyo vingine vyote achana navyo. Cha kuzingatia hapa ni mtu wako yule, yule ndo anayekuhusu wewe. Huyo mjomba wako achana naye. Wewe mtoto utaondoka mapema kwa staili unayokuja nayo hiyo. He, umenizidi hadi mishangazi yako. Yeye unakuwa wa moto namna hiyo.
Anti, kizuri kula na mwenzio.
Wewe mtoto unasemaje? Kwa hiyo ndakakula na mimi. Eh? Kwa hiyo ndakakula anapokula shangazi yako naye ule. Si ndio manake? Mtoto, kama umeona hapa pamekushinda kukaa, utahama. Utarudi nyumbani. Si unanielewa? Maana yule mjomba wako nimekuambia mara mbili mbili ni mjomba wako, lakini bado unang'ang'ania kwa maana umezamilia. Si ndio? Umezalimia yeye kutembea naye na wewe unataka. Kwa hiyo umempenda kabisa kutoka moyoni. Wewe.
Haya. Mimi ndio nilikuwa nakupa taarifa hizi.
Na tena baadaye nataka nikutambulishe. Maana nisipokutambulisha unaweza kusema oh, sijui hujaniambia, sijui sijamuona. Wewe mtoto wewe. Wewe njoo tu hivyo. Unaniangalia kwa uoga sasa hivi. Nitakuzibua wewe, mchana kweupe hapo utaondoka.
Jirani. Mkao huo. Napenda unavyokaa.
Jirani bwana, sasa mimi nimekaaje? Mbona kawaida?
Hilo vazi lako la kitenge hilo. Nalipenda kweli.
Unajua mimi sijakuzoea na hayo maneno yako. Mimi nakuonaga mpole.
Jirani bwana, mimi wa kiume bwana. Hiyo mikao hiyo kwa kweli we.
Hebu usinifurahishe, mimi naenda zangu kuoga tu, achana na hayo mambo.
Napenda ulivyokaa hivyo yani balaa zito.
Na masiala yako hayo jirani. Mume wangu akija kukusikia, mtauana hapa nakwambia.
Wapi mimi niko tayari hata nife kabisa niue tu. Kwa hiyo mikao.
Acha masiala yako, shauri yako.
Maji yamejaa bwana.
Wewe naye mwepesi wewe.
Si haya maji haya yatakuwa. Sasa sikiliza.
Ngoja mimi nikaoge zangu.
Nataka nikuchukulie maji nikakupeleke kuosha, kuogesha.
Jirani acha ujinga wewe.
Nikusugue sugue hivi mgongo. Kwani we mkono wako utafika mgongoni bwana?
We. Jirani kila siku unajisuguaje?
Tulia. We mtoto mzuri, acha nikubebee ndo nikupeleke.
Jirani hebu acha masiala bwana. Mume wangu akikukuta hapa itakuwa
Mume wako una mme basi, wewe una mme bongo hapa bwana, wewe una mme pale kila siku anaacha 2000 alafu unasema una mme pale.
ndio mume wangu jirani yule.
Hauna mtu pale. Wewe ngoja
Jirani tuache masiala. Naenda mwenyewe jirani, achana na hayo maji.
Sasa ili bomba hili unaona hili hapa linavujisha maji sana. Unaona?
Ushaanza masiala yako.
Sasa kiasi kwamba hapa yani bili inakuja mwisho wa mwezi, bili kubwa ya maji. Sasa hii kitu si sawa, si sahihi kabisa. Si ndio blaza?
Ah, bomba.
Hili bomba hili lilivyo hivi unajua bwana, mara mwisho bili imekuja kubwa sana hii ya maji. Sasa hili bomba nimekuja kugundua kwamba linavujisha maji hapa. Kwa hiyo nimejaribu kufunga funga hapa. Hapa naona kama kidogo imefanya kazi, lakini ni vizuri tumlete fundi.
Mume wangu
Fundi akija akitengeza hili swala yani bili inaweza kukuta mwisho wa mwezi tunalipa 2000, 3000, tunatumia maji vizuri tu.
Kweli kweli jirani, asante kwa kutengeneza bomba.
Saja.
Asante, maji yangu yamejaa, naenda kuoga mimi.
We, kaa kimya. Linavujisha maji sasa hivi.
Hili bomba hili la kushughulikia kabisa hili si swala la mzaa.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ndio fundi bomba. Oya wewe. Oya, nitakufanyia kitu hicho tangu kuzaliwa hujawahi kufanyiwa. Tulia. Oya blaza. Wewe kazi za kufanya una eh?
Ah, blaza mimi askari jeshi bwana.
Wewe askari jeshi. Ah. Kikosi namba ngapi?
405.
Ah, 405. Sasa mimi 45 kipaji. Kubabake, yani hapo umeakanyaga. Yaani mke wangu mimi mnacheza cheza hapa, sijui mnataka kumwaga mwaga maji, sijui akakusugue mgongo afu unaniambia kikosi 405.
Mume wangu sio mimi nilikuwa naenda ku
Eh? Wewe. Wewe nitakutumbua. Umenielewa? Nitakutumbua. Kaa kimya ninapoongea. Nimeona kila kitu hapa. Wewe wakwenda kumsugua mgongo huyu? Wewe kazi yako ni kumsugua mgongo huyu? Kumbe ndo maana mimi naenda kufanya kazi huko sifanikiwi. Kumbe kuna watu huku nyumbani wanacheza cheza tu, wanasuguana mgongo mara wanabebana. Wewe lini umekuwa fundi bomba?
Sasa blaza, we ili bomba tu hapa tu, swala la mkeo na bomba vinahusianaje kaka?
Sasa blaza. Oya wewe. Unajua tangu muda mrefu nilikuwa nakuona sana kucheka cheka na mke wangu. Nilikuwa nimeambiwa ambiwa, sasa leo nimeona kwa macho yangu. Kwa hiyo sasa hizi ulikuwa unajua labda mimi sirudi, nimejaza maji wenyewe, eti shemeji, labda jirani kanisugue kwapa, sijui kanifanye nini, au sio? Yaani unachukulia hizi tu kuna wake za watu, si ndio maana? Hivi unajua uchungu wa mke? Eh? Kuna siku moja nilikwambia hivyo hivyo, mjomba fanya uoe.
Blaza, mimi mke wangu yuko masomoni.
Ah, mke wako yuko masomoni eh? Sasa mimi mke wangu mwalimu. Umesikia? Eh? Atakupa darasa. Wewe si chizi, mimi chizi zaidi yako.
Acha masiala, mume wangu mkorofi.
Linagubu kuna mkorofi gani pale?
Wewe.
Naenda kuoga.
Wewe acha maji hayo. Ingia ndani. Kopo la kuogea wewe. Tamasiala hapa. Oya wewe bro. Oya, umeakanyaga sasa. Wewe si ulijua nitaenda kusugua mgongo? Sasa naenda kusugua mimi mgongo. Mwanajeshi mwenzio. Eh, wewe si 400 na ngapi? Mimi 45 kipaji. Yaani nitakisha mimi nakusugua mgongo blaza. Aishi mpaka ishi.
Sasa wewe hizo kelele zote bomba na mkeo vina mahusiano gani hapa?
Ah, swala la bomba na mke wangu linahusiana nini? Tulia uone. Wewe si unanichukulia mimi kavu, yaani unanichukulia mimi baridi baridi. Nimepoa! Wake za watu ndio kakusugua mgongo. Au sio? Na kitenge mnacheza cheza. Ah, unajua mimi nifika muda gani hapo? Wewe ngoja nitakuonesha mimi. Wewe dawa yako inachemka. Yaani wewe aishi mpaka iishe. Nishakwambia. Yaani kama maharage ndio kwanza tunaanza kuchochea.
Usimtishe askari jeshi kaka.
Ah, wewe askari jeshi? Wewe blaza, wewe ni askari jeshi? Wewe si askari jeshi? Baridi. Wewe kuruti tu, sungu sungu. Kwanza wewe mgambo tu unalala na nguo. Wewe si unalinda maduka watu. Kwanza ulindi hata maduka wewe. Wewe unalinda vigenge tu. Watu wakifunga funga vinyanya ndio unaenda kulinda wewe.
Wivu mbaya sana.
Ndio hivyo shoga yangu naambiwa. Acha tu.
Samahani.
Ah, nitakupigia baadaye.
Samahani dada yangu, naomba kukuuliza.
Bila samani.
Kuna mkaka mmoja namtafuta anaitwa Mwamposa, nasikia anaishi mitaa hii hapa.
Mwamposa? Mwamposa yupi wewe unayemzungumzia?
Kuna mkaka mmoja hivi mnene mnene kidogo, ana videvudevu afu mcheshi mcheshi.
Ulikuwa na shida gani naye?
Ah, kwa sababu siku za mbele hapo tunarajia kwenda kuoana. Kwa hiyo nitaka nikapafahamu kwake.
Mwamposa. Na wewe mnatarajia kuoana. Mwamposa huyu wewe namfahamu mimi au kuna Mwamposa mwingine?
Kwani unamjua?
Sikiza nikwambie, huyo Mwamposa unayemtafuta wewe. Mwamposa huyo huyo ambaye mimi namjua, alishawahi kumtamani hadi binti yake. Huyo huyo Mwamposa ana mademu hivi mtaani humu. Alafu huyo Mwamposa ndio aje kuoa wewe. Unachekesha sana dadangu. Sasa sikiza nikwambie. Huyo Mwamposa akija kukuoa wewe, nakunya hapa mpaka banana. Haya, wewe endelea kumtafuta.
Kwa muda.
Nimetoka kule naenda hivi.
Toka wapi babu? Eh?
Mbona simeniita vizuri yangu?
Babu. Babu umetoka wapi? Lakini babu. Babu.
Ana kitu kila kitu.
Babu.
Mwanangu mbona hivi mwanangu sio poa, mbona sio
Oh, vua viatu babu.
Mwanangu. Kijaza mwanangu alikuwa tuka wewe.
mwanangu, hii sio sawa mwanangu. Sasa nyie simeniita vizuri kilo safi tu mimi nimeamua kusogea.
Oh. Kwanza hii. Unakula baba tu moto. Baba tu moto.
Mwanangu, oya, unaona si mwanangu mbona sio
Haya
Nani muone, nani
sawa sio
Oh,
muone.
mwanangu.
oh, oh, nani muni?
Nani muone tulia. Nani muone.
Odogo.
Sikiza mimi
Odogo nani muni?
Nani muone.
Eh?
mbona sio mgomvi wenu?
Odogo.
Tulia.
Baba odogo.
Wewe wanangu. Chap chap mwanangu.
Mimi mbona sio mgomvi wenu mwanangu?
Oh.
Kwa jinsi hiyo mvua viatu hivyo. Mbona Mungu kwa sawa.
Mwanangu, mimi nimewakosea nini ndugu
Mungu kwa sawa.
Oh.
zangu?
Oya tulia.
Oh, iko kaini ya leo.
Unafanya
Eh? Oh.
mwanangu kwanza mwanangu kwanza mwanangu
Sikizeni wanangu, unasikia?
Oh, jomba.
mwanangu.
Mimi sio mgomvi wenu ndugu yangu.
Oh, usiongee neno lolote.
Mbona
Usiongee neno lolote. Oa, tutakukatakata. Tutakukata. Oa. Oa wewe.
Fasta fasta.
Kaa kimya. Kaa kimya. Unataka watu wasikie? Eh? Kaa kimya.
Oya kwanza mwanangu. Tulia mwanangu.
Oa, kaa kimya, unataka watu wasikie? Oa, bado sawa wanangu. Bado sawa wanangu. Oa, hata nini?
Wanajifanya shababi sio? Unajua sana kuchukua mademu za watu.
sasa mimi demu gani ndugu yangu mimi nimechukua mimi mwenyewe tu mgeni wewe mwenyewe ndo naona na wewe leo ndugu yangu demu yupi sasa kaka demu yupi ndugu zangu?
Oya. Na mimi mletee bangi kidogo. Naona tuelewane.
Kaka ndugu zangu sikiza sasa mimi kwetu hii ni haramu kabisa, hii ni haramu. Siruhusiwi hata kidogo.
Ndio.
Siruhusiwi.
Tishe bangi.
Haki ya Mungu nakwambia ndugu yangu blaza. Siruhusiwi yani mimi sikiza, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo nampenda Yesu jamani.
Unampenda Yesu?
Ndugu zangu sio hivyo.
Tulia wewe.
Wewe dada amekwambia unampenda Yesu?
Mwanangu ya Yesu.
Tulia.
Oh. Tishe tena. Wae kelele.
Wewe tulia.
Kelele. Nini? Nini sasa? Nini? Nini? Eh? Nini? Bwana nini?
Mpe mwenyewe mtoto.
Shika kitu. Wewe.
Hizi ngapi?
25 kipaji.
Hizi ngapi?
Ya leo. 45 cheese bolt.
Kwa unatembea na demu wangu?
Brother, mimi hata sikujui ndo nakuona leo ndugu yangu. Sasa mimi demu wako natembea naye wapi kaka?
Nakuuliza tena. Unamjua Kidoti? Unamjua Kidoti?
Ni jirani yangu.
Jirani yako. Kwa unatembea naye? Sasa nisikilize.
Yule mimi ni demu wangu. Yaani yule ni utawala wangu. Kaa mbali naye. Ukileta ukaidi nitakuua. Toka.
Oa chafua.
Oa, chafua babu.
Tembea wewe, nini tembea tembea.
Tembea.
Oa.
Chafua bwana. Bwana na ile tumepata mwanangu.
Wewe.
Tungechukua na ile.
Tungechukua sasa ile mwanangu.
Wasalimie huko enda.
Angeenda hata hivyo hivyo mwanangu.
Lakini tungechukua mwanangu.
Tungechukua hiyo mwanangu.
Wewe vipi?
Safi.
Ina maana huelewi chochote kinachoendelea?
Afu wewe unajua hapa nyumbani mke wangu akitoka unajua itakuwa balaa.
Mimi na maongezi na wewe. Kwa maana mke wako ndo ananizuia mimi kufanya mambo yangu.
Hebu ongea, unataka kuongea nini?
Kwa hiyo tunaongea au hatuongei?
Wewe sasa ndo nini sasa?
Vipi vipi nini? Simu yangu upokei, meseji zangu ujibu, hata sikuelewi sasa hivi nakuaje.
Mfe, unajua hapa nyumbani. Umeelewa? Usilete habari hizo ujue.
Uiache. Sasa nisikilize nikwambie. Hapa siachi kitu. Si unanielewa? Nilichokuitia hapa. Mimi leo najisikia. Tena najisikia haswa. Yaani nina uwiru hatari.
Wewe unasema nini wewe? Alafu nisikilize Mafe, kitu ambacho ukijui. Mimi sasa hivi nina maelewano mazuri kabisa na mke wangu. Sitaki kabisa mambo yako unayotaka kuyaleta. Umenielewa? Naomba nitulie na mke wangu. Sitaki mwingiliano, ndio maana unaniona nimekuwa busy. Pumzika na maisha yako na mimi niache na maisha yangu.
Nisikize nikwambie. Kama unaona shida, basi twende hata chooni mara moja. Faster tu.
Tena umesikia? Hayo masuala ya chooni sasa hivi sahau kabisa. Yaani ujinga huu hatuwezi tukafanyia hapa nyumbani kabisa kabisa. Hivi mbona una uoga? Hivi mke wangu akitukuta kule utamwambia nini? Hivi unapenda ugomvi wa mara kwa mara hapa nyumbani, si ndio maana? Ni bora tukatafuta guest, lakini sio hapa nyumbani.
Hapo sawa, hamna shida. Haya, tunaenda saa ngapi?
Tenda kesho.
Wewe usinitanie. Tena usinitanie. Yaani nikwambie na ubwiru saa hizi, halafu niambie habari ya kesho. Haya, naenda kwa wapi saa hizi mimi? Naenda kujisaidia wapi? Hivi mkojo ukubane sasa hivi useme utakojoa kesho. Wewe unaweza? Unaweza?
Unajua huko cheze uje. Unajua unaongea kwa sauti. Unajua mke wangu yupo ndani. Umeelewa? Alafu mimi nimetoka naga naenda kazini. Nimekwambia mambo tuyaache kabisa. Tuache.
Alafu sichokijua, sikiza nikwambie. Mimi mwenzio sijui kuachwa. Yaani siachiki. Yaani kama ni king'ang'a mimi ni king'ang'a. Si unanielewa? Yaani nikikwambia king'ang'a na maanisha mimi ni king'ang'a. Yaani siachwi na siachiki. Mimi na wewe kama ngozi na ruba. Si unanielewa hapo eh?
Nisikilize. Mimi kuna sehemu natoka. Nitakupigia simu nikuelekeze niko wapi. Umenielewa?
Hapo sawa, hamna shida. Haya, tunaenda saa ngapi?
Sasa mamangu ya mapenzi au jeshi?
Wewe mapenzi aje alafu koma kuniita mama. Mamako ungenipanda mimi wewe. Wewe fala nini wewe?
Basi nitakupigia.
Sasa ole wako. Usiponipigia, I say, na yaani kitumbua chako na kimwagia mchanga.
Una shida gani?
Mbona hapo, mbona upo hivyo?
Kule.
Na mbona upo hivyo hauna nguo una kibukta tu? Eh? Umefumaniwa au?
Sasa kule kuna nini?
Nimekutana na libaba limoja hili limechonga wei kubwa hivi kabisa yani na genge lake.
Wamenichukulia nguo, wamechukua simu, wamechukua kila kitu. Alafu wamekutaja wewe.
Mimi?
Wewe.
Sasa mimi naingiaje kwenye ugomvi wenu?
Wewe si mke wa mtu wewe, wewe si una mchumba wako wewe.
Mke wa mtu?
Wewe ulijui jamaa libabe linavuta mabangi na genge lake limechora wewe, wametaka kunipiga, wamepiga, wamechukua kila kitu. Wamekutaja wewe. Wewe umesema wewe, mimi natembea kwa wewe.
Mimi mtu nishamjua. Cha kufanya tu tukachukua hivyo vitu.
Twende tukachukua hivyo vitu.
Kule. Nimenusurika kufa. Niko hapa mzima, unirudishe tena kule.
Haya basi, hauwezi kutembea, basi twende nyumbani ukabadilishe nguo.
Huwezi kutembea hivyo na mibukta. Wajizalilisha mtaani. Haya, twende nyumbani ukavae nguo.
Unaniambia nimezalilika, wewe si ndio sababu? Bila wewe ingetokea hicho kitu wewe.
Wewe si basi twende nyumbani ukavae, mengine tutaongea huko huko nyumbani, twende. Haya, twende.
Hawa hawapo, hawa usaidiwa.
Twende, haya twende. Twende wewe sasa ukavae nyumbani, huwezi kutembea hivyo.
Mama, samahani, na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo yapi tena jamani? Eh? Mimi nina haraka saizi. Haya, mazungumzo gani saizi?
Samahani mama, ni mafupi tu. Nilikuwa nataka unipe ushauri kama mtoto wako.
Yaani saizi muda wangu yaani saizi nachelewa. Sawa? Kama una mazungumzo, tutaongea jioni, sio saizi. Saizi mimi nataka kutoka, yaani nina haraka vibaya mno.
Mama samahani, ni muda mfupi, naomba tu ukae hapa. Sina mazungumzo marefu.
Hivi usichonielewa kitu gani? Eh? Nimekwambia nina haraka, tutaongea baadaye. Eh? Mbona unielewi ninavyokuambia? Kama unataka ushauri, nenda Angaza. Kule ndo kuna ushauri tosha. Si unanielewa? Haya, una jipya mpaka hapo?
Sina jipya, nilikuwa na hilo tu.
Naona kwamba hata jipya huwezi kuwa nalo. Kupendwa bahati yangu si mzizi kutumia, asili na jadi yangu wangu kumlingia. Ninachofurahisha Mwenyezi kakija.
Odi.
Karibu.
Habari.
Salama, karibu.
Samahani, nilikuwa nitafuta chumba. Hapa nimeambiwa kuna chumba. Kuna mpangaji alihama juzi juzi hapa. Ni kweli?
Chumba kipo. Lakini sasa mauzauza ya humu ndani utayaweza kweli?
Kwa nini sipawezi?
Yaani nikwambie kitu, unaongea tu kwa sababu hujui. Unavyoona mimi hapa nimechoka. Yaani nimechoka, natamani nihame leo kesho, lakini tu siwezi. Yaani unaongea hivyo kwa sababu hujakaa humu ndani. Lakini laiti ungejua mambo ya humu ndani, usingetamani hata kukaa.
Nitavumilia tu ndugu yangu. Nimeshahangaika sana kutafuta chumba. Ila kwa vile nimepata hapa, itabidi nivumilie.
Sawa, mama nyumba amepita sasa hivi hapa, ameenda kwake. Lakini mbaya zaidi mwenyewe nimemsimamisha. Jirani, vipi? Kuna shida gani?
We, fanya mambo yako. Mambo ya jirani hayakuhusu.
Unaona? Yaani ili trailer. Picha kamili humu ndani linaendelea. Wewe sidhani kama utapaweza.
Dadangu, itabidi tu nivumilie.
Kama utavumilia sawa, lakini mama nyumba amesema anatoka. Mwenyewe nimemsimamisha hapa na mazungumzo naye, lakini amesema ana haraka sana. Labda uje baadaye.
Basi sawa, nitarudi jioni.
Haya, karibu.
Ah, asante. Bye.
Haya, karibu.
Kidoti, mimi roho yangu kabisa hainiruhusu kwenda kabisa, inakataa.
Kwani wewe tuna shida gani jamani? Si tunaenda kuchukua hivyo vitu. Ah, kilichokusimamisha hapo ni nini?
Sio vipi? Mudi mimi na lile genge lake nawajua. Nime experience hicho kitu. Tunaenda huko hatuna polisi, na wewe tu. Hivi kwa akili kabisa timamu mimi naweza nikasema wewe unaweza kumzuia Mudi?
Kweli jamaa yangu zumbukuku dishi limehamia huku. Aya, huyo mwenyekiti sijui diwani serikali za mtaa wa nini? Hapa hatuendi na mwenyekiti baba. Hatuendi na diwani. Hatuendi sijui na mweka hazina, askari sungusungu, polisi wala askari kanzu. Ni mimi na wewe tunatoka hapa mguu mosi mguu pili tunaenda kuvichukua hivyo vitu. Nataka nikuonyeshe nguvu ya mapenzi.
Yaani unajua unanichekesha nakuta tu nacheka tu. We Mudi hivi hata kangumi kako hako kaanza kakamuumiza hata Mudi. Yaani mimi nishindwe, wewe unaniaminisha twende kwa Mudi, twende kwa Mudi. Ah, hapana Kidoti.
Nishakwambia mimi Mudi na mudu. Kwa hiyo mimi kwangu achomoi chochote. Wewe twende tukachukua hivyo vitu.
Nasikia mimi kwa Mudi siendi. Kama unataka twende kule, twende tukamtaarifu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, serikali ijue, tukachukue askari, twende tukawakamate, warudishie vitu vyangu. Hivi serikali haijui. Sijui nani, serikali haijui. Niende na wewe, mimi unajua nimenusurika kufa siku ile. Twende leo huku, si nitaenda kumaliziwa kabisa kwamba jamaa aliondoka na naenda na wewe na alikutaja wewe.
Kwa hiyo tunaenda kuvichukua hivyo vitu au?
Mama, uhai kwangu ni jambo la maana sana. Sijui unanielewa? Hivi vitu vyote vinatafutwa. Sasa basi, kama utakubali mimi ombi langu, twende tukapite serikali ya mtaa tukataarifa, tupe barua, twende polisi, tuchukue hapa polisi tukamkamate. Kama unaweza kwenda mwenyewe mama, wewe nenda, maana wewe ni komando. Mimi
Sasa nisikilize. Naenda kuvichukua hivyo vitu, nikukute nyumbani. Hii ni kuonyesha nguvu ya mapenzi ilivyo.
Komando, yani mimi nikikuangalia kabisa yani ulivyo, yani hata mkono wako ukipiga kangumi kako akawezi kumuumiza Mudi. Mimi nimeshindwa, wewe unaweza? Huyu mwanamke ana matani sana. Eh bwana, mimi family life, Mungu atanilipia.
Yes, my baby girl. My sweetheart. Unajua nini? Nilikuwa nimechill huko na shikaji maskani tunapata vitu vyetu yani. Yaani hivyo na simu yako tu. Yaani kama nimepigwa simu na rais. Na kuchana. Na kuchana. Yaani na kuchana ukweli ukweli yani. Yaani kama nimepigwa simu na rais nakwambia. Sasa sikiliza baby. Unajua muda mrefu sana hatujaonana. Kuna ulivyoniita hivi, unajua kuna vitu vya msingi tunakuja kujenga, mambo ya miundombinu. Tuweke mambo sawa. Unajua tofauti zetu mimi na wewe ni ndogo sana.
Hivi unakisikia unachokiongea wewe? Hivi wewe Mudi una akili sawa sawa? Umefanya nini sasa? Kwa nini umemnyang'anya nguo zake Westi na vitu vyake viko wapi? Nakuuliza wewe vitu vyake viko wapi?
Hivyo de mbona kavu sana eh? Kavu kishenzi yani. Labda umeniita hapa tuongelee masuala ya mapenzi yetu, kumbe unaongelea vitu vingine ambavyo visivyokuwa na msingi yani. Sikiliza nikwambie, mimi toka nimezaliwa mpaka umri niliofikia, hata mama yangu mzazi hajawahi kunipiga kibao. Sema nini? Talikumbuka ile. Ila ulichonifanyia sikufichi, mimi sijapenda. Mimi na wewe inabidi tuzungumze mambo yetu. Si? Mimi nawe tukionana. If you saw me, I saw you.
Talk about me, talk about you. Nothing else.
Nisikilize Mudi, mimi na wewe tushaachana, hatuna mahusiano ya namna yoyote ile. Sasa tabia kuwa unapalamia vijana wa watu, unawanyang'anya nguo, unawaletea uhuni wako, sitaki. Na ukome kuanzia leo. Nipe hizo nguo kwanza. Nipe hizo nguo na vitu vyake nimpelekee, na sitaki uendelee kumfuatilia yule kijana. Nitakuchakaza Mudi. Jiheshimu na mimi nikuheshimu.
Sikiliza nikwambie, mimi nawe hatuachani. Yaani wewe nipe muda nitakuganda mpaka ukome. Sema kwa sababu hizo za vitu sasa wewe lugha mimi nitavirejesha tu, haina noma. Yaani kwa sababu wewe umesema malkia wangu, mimi ni mfalme. Nitavirejesha potelea mbali, kwani bei gani shilingi ngapi? You know what I'm talking about. Mimi nitamrudishia tu, lakini cha kwanza ninachohitaji ni wewe. Mimi hapa niko tayari kufanya kitu chochote utakachoniambia, lakini usiniambie nikuache. Sema mwambie pia naye kae mbali na wewe, utakuja kumsababisha matatizo wewe, ujue atanipeleka jela mimi.
Wewe kama nani wewe wa kumwambia yeye akae mbali na mimi? Wewe ndio unayepaswa kukaa mbali na yeye, na wewe ndio unapaswa kukaa mbali na mimi, kwa sababu mimi na yeye sasa hatuna mahusiano. Tulishaachana Mudi. Nakupa onyo la mwisho. Kapeleke hizo nguo na vitu vyake, la sivyo litakukuta jambo. Mpumbavu wewe.
Sura lile ndio ulikuwa unaniita handsome wewe. Handsome wangu, bibi leo Yesu nini nini. Kuba babako.
Sasa jirani, juzi mimi nimekaa pale nje nikakuona umepita na kipensi. Kipensi kile kwa kweli sijawahi kukuona ukitembea nacho nje. Mbaya zaidi sijui nini kilikukuta. Hivi jirani, wewe unajua kabisa yani kwa kweli sio nisemeje. Hivi shida ilikuwa nini labda?
Jirani yangu, hata mimi mwenyewe sijapenda kuwa vile, ila kilichonikuta ni Mungu tu. Nilikuwa napita kule chini njiani, napita tu na kuja zangu kwenye mitikasi yangu, nikakutana na lijamaa hivi limeweka wei hivi. Ni mtu mzima tu ukimwangalia, lakini kachora wei hivi, linakula bangi, linavuta bangi na wenzie. Wamenikamata, wamenipiga na wakachukua kila kitu, wakaniacha na ile bukta tu peke yake.
Sasa sababu ni nini labda?
Kwa maelezo yao, sababu ni huyu binti wa hapa ndani kwetu.
He? Kwani wewe kwani unatembea naye mtoto?
No, hapana, mimi sijai kutembea naye hata, si mtu wangu kabisa kabisa. Kwa hiyo nashangaa tu, yani imekuwa ni fununu tu, afu hizo fununu zinaniadhibu kweli yani.
Unajua nini jirani? Bora uwe mkweli. Wewe niambie tu kweli kama kweli unatembea naye, kwa sababu hata mimi ndani naishi maisha magumu sana kwa sababu yako. Sasa sikia nikwambie. Unatakiwa kuwa serious na hawa watoto kwa sababu wanakuchukulia poa. Ikiwezekana ndani rafiki yako ni wewe peke yangu. Kwa sababu unajua mimi nachukulia wewe na kuheshimu kama hivi tunaheshimiana, lakini wale wanakuchukulia mazoea. Utasababisha vitu vingine vikubwa vitokee kwenye maisha yako. Alafu mimi sipendi.
Hili nitalijaribu kwa kweli, nitalijaribu.
Haya, mimi nimekuelewa jirani. Alafu mbona ile hela yako hata unidai, tunapishana tu. Sijui kama mwenzangu una kinyongo moyoni.
Hapana. Hiyo pesa nilikupa nimekupa wewe. Hiyo ya kwako. Mimi nafikiri hapa unaniuliza kwamba nikuongezee pesa nyingine, labda jamaa hajaacha hela tena leo.
Asante kwa kunijali.
Wewe ukitaka wewe niambie. Kwa sababu mwenyewe ni mwanamke mzuri, afu lile jamaa linakutesa tesa. Hivi ni lilevi kwani?
Achana na hayo bwana. Haya jirani, mimi nashukuru.
Mimi pia nimefurahi maana tuna muda.
Haya, mtoto mzuri, unatoka wapi?
Wewe kutoka kwangu na kuelekea kwangu kuna kuhusu nini?
Hebu punguza majibu yako. Unajua siku ile umetoka kuoga tumekutana mlangoni. Nilikuwa nakusemesha shikamoo nyingi na nini? Eh? Unajua mtoto mimi nimekuelewa sana.
Muone vile mtu mzima ovyo, tamaa zimekujaa. Hivi wewe kwenye ujana wako ulifanya nini? Umalaya mpaka uzee huo wote. Wewe ujishtukie.
Sikilize wewe mtoto konzi. Sisi ndo wazee wa mjini, sisi ndo tunajua kulea. Achana hivyo vitoto vitoto wenzako hivyo, vitakupeleka wapi wewe?
Wewe nisikilize. Wewe si mtu wake na shangazi yangu kweli? Na jioni hii amepanga kunitambulisha. Alafu licha ya hivyo, sasa hivi ni sina hata dakika 10 nimekutana na mtu wako, mchumba wako, sijui ndo mkeo mtarajiwa, anakuulizia, hivyo utaacha lini umalaya na unataka kuoa wewe?
Hebu punguza majibu yako. Sisi ndo wazee wa mjini, sisi ndo tunajua kulea. Achana hivyo vitoto vitoto wenzako hivyo, vitakupeleka wapi wewe? Eh? Usimuone umelaza nywele kama unaenda kanisani rafiki yangu. Kuna mitindo mipya kibao. Afu unakaa tu na kulazalaza zako nywele kama unaenda kanisani wewe. Hebu nisikize kwa makini. Hivyo shangazi yako na wewe uliokutana naye nakuulizia mnafanana?
Muone vile umalaya tu. Jishikilie utakuja kukaza wewe.
Wewe mtoto, wewe.
Niache.
Ah. Wewe vibanio. Ah, kakutana na mtu ananiulizia. Eti mimi nataka nimuoe. Mimi wa kuoa kweli? Ah. Ama kweli hizi ndoa zimekosa waoaji.
Ah, Kidoti. Umerudi?
Nimerudi.
Jamaa hajakufanya chochote?
We, anajeulia.
Hebu kaa kwanza. Imekuwaje? Maana do mimi nilipoona unaenda kule nilihisi kabisa yani huwezi kurudi. Kwa namna jamaa lilivyo lile.
Ha? Yule nimemchachafya leo hadi na makofi. Kakaa hivi kwenye mstari kanyoka.
Hivi kumbe nilioga kiasi hicho?
Kisikia mapenzi upofu ndio yule mudi mapenzi upofu yapo kwangu sasa. Yaani asikie aoni wala afanye nini, nilipo tu zozo.
Basi naomba ulitese kweli kweli. Vipi vitu vyangu imekuwaje?
Atavileta.
Mwenyewe.
Anavileta. Jioni hii ya leo anavileta hivi vitu.
We mama wewe. Yaani mama wewe ni komando. Alafu kitu kingine kuna boya hapa ataka uninyoshee humu ndani.
Yupi?
Si Mwamposa huyo?
Ehe, hapo hapo. Nina taarifa zake huyo baba. Jambo alilofanya huko mtaani.
Kafanya nini tena?
Aibu naona mimi.
Kafanya nini?
Kamdanganya binti wa watu. Eti yeye nataka nikuoe. Amuoe sijui ndo mke wa pili, sijui kamwambia kwamba ana mke, sijui amemwambia ana mke, sijui.
Mwamposa huyu anaacha shilingi 2000 anataka akute yale vizuri, yale wali nyama na juisi juu. Ameongeza, anataka kuongeza mke.
Nakwambia hivi dada tena hajui Mwamposa anakaa wapi, hajui Mwamposa anatokea wapi. Yupo tu kanisimamisha sijui samani dada namuuliza Mwamposa, nikamwambia we, Mwamposa mimi simjui, endelea kumtafuta. Kwa dada yuko busy anamtafuta yule Mwamposa.
Ili jamaa jinga sana. Katika mjinga zaidi duniani nimewahi kumuona ni Mwamposa.
Kwanza sana mimi katoka kunitongoza muda si mrefu yule baba alivyo malaya. Muda si mrefu katoka kunitongoza.
Kuda dada, sikiliza mama kamnyo. Sasa ni mtu vile.
Hivyo mwanangu, mbona mambo ya kike? Tabia gani sasa hizo? Eh? Mlikuwa mnaongea mtu anapita hapa mnanyamaza. Naingia zangu ndani mnacheka.
Wewe tulikuwa tukucheki wewe. Wewe naye tu unajishtukia. Sisi tunacheka na mambo yetu binafsi.
Ah, kwa hiyo umezurura huko umemletea umbea shoga yako sasa. Si ndio? Mweni basi vijola wote mvae sasa mfanane. Kwa hiyo mmekaa hapo kibarazani mna kazi ya kuangalia watu wakitoka wakiingia mwe mnacheka. Kwa hiyo mlikuwa mnamcheka nani? Unafikiri mimi sijawaona? Mazungumzo mlikuwa mnaongea hapa, mimi nimeingia tu mmenyamaza kimya. Mkawa muongee kabisa, mnaangaliana usoni. Kwa hiyo mnanichukulia miboya au sio? Eh? Hivyo wewe maisha yangu unafuatilia nini?
Wewe kwenda uko umalaya tu. Umemdanganya binti watu nitakuoa kwa maisha gani uliokuwa nayo wewe mpaka uwe mke wa pili?
Sasa wewe mimi kuongeza mke wa pili, mke wa tatu, wewe nakuuma nini? Eh? Wewe kinachokukera nini?
Punguza umalaya.
Umalaya nishakutongoza? Nimeshakutongoza? Kwanza wewe na mke wangu mnafanana?
Wewe ushamuona mke wangu? Yaani mimi mke wangu mzuri kushinda hata wewe nije nihangaike na wewe. Nakupeleka wapi?
Kwenda huko barababu zima sura paka ishakuja umalaya, umalaya.
Wewe nini unambonyeza bonyeza wewe? Usimbonyeze bonyeze. Usijifanye kama unajiweza. Kama ungekuwa una hela sana ungempeleka mtoto saluni. Sio kazi kafunga funga nywele tu kama Drogba. Mna kazi ya kutekenyana. Kwe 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 kwe. Ndio nini sasa? Hayo mambo ya kike hayo. Fungueni saluni basi. Wanawake wenzenu waje wasuke na nini? Yani muwe mnaongea tu umbea muda wote tu.
Hilo.
Kazi ya kufanya hamna, mna kazi ya kuangalia ongelea watu tu hapa. Kwani mimi siwajui nyinyi?
Chana.
Basi niwaoe basi nyinyi. Ni kwa wewe mke wa pili, huyo mke wa tatu mwenzako. Amelala hapa, amelala hapa, mimi nimelala hapa na kazi ya kutekenya tu.
Halo,
Muote maziwa sasa, muote maziwa. Muwe sexy nyonyo.
kuwa na heshima.
Shima nini?
Hilo umalaya tu.
Kwanza hata muendani, angalia makomo yenu. Umbea tu mpaka mmefanana. Mna kazi ya kudanganya danganyana tu hapo.
Usimjibu, mwacha aende.
Nichukue kioo ndani nilete na uwanja mpake mjipodoe mwe clipsheni, mvae vijola sasa mwe mnacheza tili tili. Tujue sasa kwamba sasa hivi nyinyi mmeshakuwa pashunuka.
Kwenda bwana, usitupigie pigie kelele hapa.
Na habisi na la hamali. Mshindwa kubandika maharage mwe hapa mtu mzima ovyo nini visheti nyie.
Jitu zima ovyo. Umalaya tu. Hilo.
Mna kazi ya kuunguza mboga kwa sababu ya umbea. Na wewe baba lizima wewe si ulisema askari wewe au? Maaskari wenzako wanakuwa hivyo.
Halo, kuwa na heshima mwanangu.
Wewe shirikishi tu soja wapi wewe? Hapo ndio mkata madirisha wewe. Kazi huna za kufanya kila siku tu unapendeza pendeza wewe una kazi kwa umbea tu. Unaangalia nini mnanifananisha? Na bado namwambia mke wangu na aje awachambe.
Kwenda huko.
Na wewe nikisikia wewe yani nikija kuona siku muomba mke wangu chakula na kufungia geto utoki ngo.
Wewe nakuona unajua.
Alafu kwanza wewe usiniangalie, wewe mimi najua tabia zako kabisa, wewe na shangazi yako ndani mna michezo gani? Najua kabisa. Toka nitoke, shangazi yako akitoka naye unatoka. Wewe ndiye akitoka naye unatoka. Kaba.
Tunaishi malaya vile vile.
Vitoto vidogo mmekomaa, sugu kaza nyani.
Jitu zima ovyo.
Bali mchonyo.
Hilo.
Kenge.
Oya wanangu, kuna jambo inabidi tuliweke sawa. Oya. Hiyo kofia hiyo si ndio ile mshikaji tulichukua juzi pale?
Ndio.
Wewe una nini?
Ah, kwa nini na viatu hapa?
Unayo Bluetooth si ndivyo? Okay, walete na wewe mwanangu sio?
Ninayo.
Unayo.
Ninayo.
Sasa sikilizeni. Hivyo vitu inabidi virudi.
Virudi?
Soja nisikia au?
Nimeshangaa eti virudi. Mwanangu, stori gani maskani?
Mimi nimeshasema hivi vitu inabidi virudi.
Brother.
Sababu ile kazi uliyofanya malipo yake ni nini? Sababu malipo yetu ndo kama hivi tuliofanya. Turudishe tunarudishaje kama hivi?
Mimi sitaki tubishane. Nimeshasema hivyo vitu inabidi virudi. Mimi sipendi sana kubishana bishana.
Hatunaeleweshana, hatubishani.
Unajua nini wanangu? Mimi nilifanya vile kwa sababu ya yule demu ujue. Sema niyasema eh? Sasa yule demu yule mimi kanimind kwa sababu hivyo vitu yani. Sasa mimi nataka tumrudishie. Unajua mambo yasiwe mengi. Yule demu nampenda.
Ah.
Unajua unamaanisha kweli mapenzi kweli. Mapenzi kweli unazingatia mapenzi sana. Yaani uzingatii masuala mengine, mapenzi unazingatia kabisa brother. Brother.
Sema nini bro? Unaenda kurudisha vitu kwa sababu mapenzi.
Kwa nini mnatakaje? Mimi demu kaniambia kama vitu havijarudi mimi nende sijuani yani. Sasa mimi sijuani vipi yani mwanangu?
Sikilizeni wana.
Mimi utanipa wewe anachonipa yeye.
Sikilizeni wana. Huyo ashazingua, tumpe
Au hiyo.
Toa vitu hivyo.
Hii hapa mwanangu.
Aya brother.
Sasa mwanangu mimi nitafanyaje sasa?
Brother hapa brother.
That's fresh mwanangu.
Ndakupa kiroho ila brother kuna ni mapenzi brother.
Mambo sio mengi.
Ila umechoma kisha unachoma hiyo.
Brother uko na mapenzi. Acha unang'ang'ana mapenzi brother mwanangu. Unaturusha.
Walete basi na mbona mambo hivyo mwanangu, unakausha sana, unakausha ndio nini sasa?
Ah, babu unazingua babu.
Ah.
Baridi mwanangu.
Mambo ya mengi mshikaji wangu, yani si ndio nini yani.
Mguu.
Mvua na raba hizo. Kwa mbuti hiyo.
Sema nini mwanangu? Usituletee maskani za kishenge kama hizo.
Mwingine ije ukatuambia kifi hivi. Mwingine
Mambo mapenzi maliza mwenyewe babu, usiweke kijiweni mambo ya mapenzi.
siku ingine ije ukaingiza kulichama hivi.
Kwa maana kwamba mimi demongo mimi tukiachana mimi vitu yako utanipa wewe.
Kama leo hivi umeingiza tena kengi, hata hii viatu hata tumepanga njama tena hivi viatu tena. Tulikuwa tumemkaba juzi hapo nene mwenyewe umetuambia tumkabe au tena leo tena tena
Sasa kwani shida nini?
Vipi mwanangu, tumte kabe.
nachekesha.
Achana naye macha jikatae.
Ka.
Au vipi?
Mapenzi yatakuua.
Mnaniletea mikato hiyo, sio?
Sio mwanangu, menge kama unakaza mwanangu, mtoto wa kiume mwanangu. Unaregea kila siku.
Sio kukaza wewe, kwani kaza ni bei gani yani? Mimi nikisema kitu kinafanyika hicho hicho.
Wa kiume blaza.
Poa baridi kama vipi?
Ila bro tukuchane.
Kwani bei gani shilingi ngapi?
Tukuchane umezingua.
Mchana nani bwana, utanichanaje mimi karatasi mwanangu?
Yaani vingine mwanangu tunatuita kama hivi leo umetuboa wetu.
Usiletee mishikani. Sema nini? Macha jikatae.
Ka,
Sipendi masuala ya kubishana bishana. Nika vitu tunanyoka tunaelewana, sio masuala ya kubishana
Baridi. Sio kukataa babu.
Pelekee, pelekee.
bishana.
Jikatae, tembea.
Poa kama baridi tu kama vipi.
Pelekee jamaa.
Baridi, tembea.
Unaona mahindi
Unazingua.
hapa polisi hapa kituoni.
Mwenye baridi.
Hapa kituoni ushatutaja wote.
Bana. Wa kiume
kupe yangu ya bei.
Sasa mimi mnataka mimi
kaza.
Mwanangu ningepenga hiyo mwanangu.
nikikosa mimi nikose nini?
Asema nini kama baridi.
Sasa mwanangu, tutoe mwanangu hata buku mwanangu, hata buku.
Wewe acha ukapata hata peji hapo babu.
Hata bukubuku mwanangu hata 2000. Japo mwanangu hata akipata 2000 mwanangu ibaridi mwanangu.
Nyie si mshauza jinsi nyinyi. Nyie si muuza jinsi, mimi nimeuza nini? Nyie muuza jinsi tayari.
Blaza, blaza, blaza.
Muuza jinsi, muuza fulana.
Blaza wote mwanangu tumeshiriki hapo
Baridi babu, jikatae mwanangu, haina noma ni.
Mambo gani hayo babu?
mwanangu.
Jikatae babu.
Blaza wote tumeshiriki.
Wewe jikatae babu, haina noma.
Tumeshiriki wote blaza. Hapo unatugeuka blaza.
Wasikilizeni, acheni kunizingua alafu. Acheni kunizingua.
Jikatae babu, haina shida.
Blaza unatugeuka.
Alafu mwanangu wewe, acheni kunizingua.
Jikatae.
Blaza unatugeuka blaza huyu.
Sawa naye.
Jikatae blaza mwanangu.
Anti bwana nilivyokuona. Hey, maana kitu kimenikaba hapa. Bora hata ulivyokuja. Maana
Kitu gani iko?
huyo Mwamposa kashatangaza ndoa huko. Upo?
Nini?
Unashangaa nini? Danga lako linaoa baba. Hey.
Hatari. Haya, huyo mtu anayemuona ni nani?
Simjui, kifupi fulani hivi kinene, cheupe, kikaniuliza eti samahani dada kwa Mwamposa pale, nikamwambia we, samahani. Sipajui kwa Mwamposa, sijui anaingia wapi, sijui anatokea wapi. Niache.
Nishamzoea naye. Sasa tabadilisha mpaka lini? Kila siku staili mpya. Eh? Haya, huyu binti na mimi tunaenda vipi? Anaweza kanifikia mimi au?
Ah, anakufikia chuma wewe. Ah we.
Ah.
We chuma. Ah.
Unajiona? Yaani mimi hawezi kunifikia hata kidogo au sio?
Sema ndio hivyo, danga lako ndo linaoa.
Bwana mwachege aoe bwana. Kwani akiwa kitu hiki akioa mimi napiga kama kawaida. Kwani akioa ndo mwisho wa safari yangu? Ah. Shamzoea mimi.
Hello.
Afu mtoto koma wewe. Hayo maneno yako yaishi hapo hapo.
Ah, mambo hayo.
Ndio saizi dada.
Salama, karibu.
Asante. Nataka nyanya za 300 lakini nyanya zilizoiva hivyo. Si unajua ndio nikapike mchuzi. Na kitunguu na bamia la 300.
Ndio saizi.
Salama.
Samahani.
Bila samahani.
Sura yako sio ngeni machoni mwangu. Kama nakufananisha.
Ndo mimi. Tulisoma wote shule moja. Ila nilikuacha kidato cha nyuma.
Vipi? Za siku, za maisha.
Salama. Safi, niambie.
Na vipi mahusiano yako na Mwamposa? Maana mahusiano yenu yalitrendi sana.
Ah, Mwamposa. Ah. Mwamposa ambao tuliachana muda mrefu.
Kashaoa huko sasa hivi anahubiri injili kanisani.
Haya, mimi nashukuru kukuona.
Aya, na mimi pia nimefurahi.
Sawa, dada samahani.
Ah, bye.
Haya, poa.
Aya.
Dada samahani, subiri mara moja. Samahani.
Niambie.
Pale nilisahau kuchukua namba yako ya simu, maana nimependa uwe rafiki yangu.
Ah, sawa, haina shida.
Basi niandikie huko.
Hii hapa.
Jina nani vile?
Uba.
Haya, Uba.
Eh.
Haya, basi nitakubipu.
Ah, sawa, bye.
Haya, bye.
Ah.
Chumba. Yale masaga haya hapa.
Hivyo Mudi taila kumbe. Wewe kumbe zipe zipe. Yaani umekaa na vitu vya mtu siku zote hizo, leo ndo unajisikia eti baby, nimevileta vitu hivi hapa. Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Sawa. Na ile siku nilimuona mkaka wa watu alikuwa uchi anatembea tu na kiboksa. T-shirt yake na suruali viko? T-shirt yake na suruali viko wapi Mudi?
Sikiza. Mimi nafikiri ungechukua kwanza hivi. Alafu mambo mengine mdogo mdogo, alafu kuhusiana na issue ya t-shirt na jeans. Ni swala la muda tu kidogo, lakini nitavileta. Unajua bibi, nafanya yote kwa ajili yako, alafu sione kama vile mimi nafanya makusudi. Hamna.
Ile siku umemdhalisha mtoto watu tukatembea uchi kutoka huko bondeni mpaka huko. Afu leo ukijisikia utamletea vitu vyake. Kwa hiyo angekuwa na nguo hizo hizo moja. Angetembea uchi, si ndio? Hmm? Na ngoja nimuite, uende kuna vitu vyake vingine ambavyo havipo hapa. Westi! Westi!
Oya.
Njoo.
Oya.
Njoo uone kwanza hivi vitu kama vimetimia.
Kumbe hili jambazi wewe. Yaani mwanangu siku ile mmekuta mmejifanya nyie maninja sana, ni nyie mabouncer sana, ni yaani kama bangi mimi nishavuta sana mwanangu na nikaacha. Sijui unanielewa? Yaani wewe na wenzio nyewe wote wachumba tu walembo tu, mimi sikutaka tu kuwa na sababu niliwasai tu. Vitu vyangu viko wapi?
Oya. Mwangalie jamaa yako ujue. Mwangalie jamaa yako ujue. Mimi nafanya kwa ajili yako. Alafu niletea mkazunga kazunga nini, unajua mimi simaindishi ujue. Unajua sisi vitu vingine tunafanya kwa kuaminiana ujue. Vitu vingine tunafanya kwa kuheshimiana tu.
Unaona mheshimu nani hapa?
Oya.
Alafu unajua mwanangu, yani unavyoongea ongea unajikuta mbabe umechora kiwi chako basi unaona dunia nzima yote yako. Sasa nakwambia hivi, wewe na lile genge lako nyinyi nyote walembo tu, yani walembo tu. Na nitaenda kuwanunulia vikuku wote niwavalishe. Yaani mkajiona nyinyi mwamba mkachukua suruali yangu na shati langu liko wapi?
Okay, sikiliza mwanangu, kausha misha mezana na mrembo, suruali na t-shirt nitavileta yani mwanangu yani.
Chukua kwanza hivi vitu.
Kwanza nani mpige huyo. Mpaka sasa hivi anaongea amekaa hapo.
We Mudi wewe. We Mudi wewe. Sasa nakwambia hivi, kabla jua halijazama, hivyo vitu vyote vimeshanifikia hapa. Nadhani unanijua vizuri Mudi, kichaa changu. Nitaja kuvuruga wewe.
Mpige, mpige mpaka sasa hivi nani?
Kwanza potea, potea hapa.
Fresh, mbona mnaniletea hizo wakati mimi nimekuja kwa amani tu, mambo ya isha, lakini nashangaa mnachoniletea. Unajua mnachonifanyia mimi siamini yani. Unajua mnachonifanyia mimi si mind mwanangu. Mimi nafanya kwa kuheshimu, afu nashangaa unaniletea mikato hii hapo mimi.
Ondoka.
Wewe si unaambia upotee, unasubiri nini?
Kibaridi.
Potea.
Pige hiyo, unasubiri nini hapo?
Ondoka. Potea huko. Baadaye ukafanya maendeleo ya kujenga taifa, upo tu unazurura na mibangi yako.
Miwe kichwani kama vile umemaliza maisha.
Yaani unajua wamechora kiwe chako basi anajua yeye ni mwamba dunia yote yake. Yaani nyinyi ni walembo tu nyinyi. Walembo yani ana bahati tu.
Ate.
Yaani mpaka sasa hivi umenikuta leo kitu kingine zinavuka damu tu, zinaruka tu damu. Wewe
We Kidoti. Kidoti!
Anti lakini nini?
Hivi kweli hujasikia au ni dharau? Nimekwambia uniwekee gauni langu la blue. La blue, gauni la blue. Sasa ile gauni ya blue ile ulioweka pale ni ya blue kweli ile?
Basi ile gauni lako la blue lipo kwenye sanduku shangazi. Nenda kachukue.
Ah, we mtoto. Leo unazidi kunipotezea muda.
Kwani vipi mwenzetu? Mbona leo upo lele lele unamtoka na nani?
Natoka na mjomba wako vipi?
Mjomba gani? Mwamposa au mwingine ambaye hujatambulisha?
Huyo huyo unamjua wewe.
Mpaka aje akutoe moyo wewe, maana figo haitoshi. Yaani pamoja na yote ninayokuambia bado tu umelishikilia. Anti una shida gani wewe?
We vipi? Muda wote mimi nakusubiri, kumbe upo nje tu hapo unapiga story au uendi? Eh? Tangu muda wote yani mimi nakusubiria wewe yani. Alafu ulikuwa unaniharakisha. Eh? Kumbe uko hapo unapiga piga tu story na yangu. Yaani wanawake bwana umekweje? Umeona eh? Pamoja na umbea umbea wako wote unayempelekea shangazi yako. Lakini kwangu mimi hapindui. Yaani kauli moja kama sheria. Aya, yule pale leo naenda kujilia vyangu kirahisi. Yaani mimi napanga mimi ratiba. Ubinue mdomo usibinue ndio imetoka.
Hivyo malaya utaacha lini mwenzetu?
Umalaya ndio jadi yangu na ndo kilevi changu. Na pamoja na unafiki wako wote. Sasa unapata nini? Tunaongea vitu huko nakuja unampelekea shangazi yako. Wewe unajua shangazi yako atapindua kwangu? Eh? Hawezi kupindua kwangu. Mimi ndo vitu vyake shangazi yako yani. Analuka ruka, lakini akiniona mimi tu katulia kimya.
Yaani wewe ni shetani wewe. Yaani mbingu utaisikizia kwenye bomba wewe. Muone vile.
Shetani akizeeka anakuwa malaika. Mimi unavyoniona ndo malaika wa shangazi yako. Mimi kabla sijazaliwa niko peponi. Niingie peponi mara mbili mbili, nitafute nini? Limekushuka eh? Nisikilize. Mimi ndo Mwamposa mpaka mafuta, kisima cha burudani. Njoo kwangu ule burudani, acha maneno maneno. Sikilizia milio leo. Sawa eh? Shughuli imekushuka. Wewe bado hujaondoka tu hapo?
Sasa unataka niondoke? Mimi nakusubiri wewe tuondoke wote.
Sasa kwani usitangulie sasa? Unanisubiri maana yake nini sasa?
Naanzaje kutangulia? Eh? Yaani hapa mguu wako mguu wangu. Tunaondoka wote nyumbani.
Mimi bwana, mimi habari za kutangulizana mimi sipendi bwana. Hayo mambo ya kizamani hayo. Wewe si utangulie bwana. Eh? Nisikilize bwana, mimi masuala ya kutangulizana siwezi. Wewe pita njia yako huku, mimi napita.
Mwamposa. Unataka kufanya nini huko ndani?
Ah. Nilikuwa kwenye kikao.
Kikao? Hii si guest.
Uba, hili jina tu, lakini huku waga kuna sehemu ya kule guest, huku kuna kuwa kama kuna ukumbi wa shughuli. Kwa hiyo mimi tangu asubuhi nilikuwa kwenye kikao sasa hivi.
We baba we, hebu jishikilie kwanza. He! Uone hata haya. Haya kikao gani kilichokuwa ndani huko? Na huo ukumbi uliokuwa ndani ni ukumbi gani? Aha. Kwa hiyo mimi kuniburuza ndani, kile ndio kikao kile, si ndio maana? Na kile chumba kile ndio ukumbi wenyewe. Uko sahihi. Kile chumba ni ukumbi na mimi kule ndani nilikuwa naburudika kule ndani. Kile ndio kikao. Si ndio maana yake?
Sasa hapo unampa faida nani, si utangulie? Eh?
Nitangulie kwanza, unaongelea wapi? Si umeongelea hapa hapa? Nisikize nikwambie. Alafu unajua sikuelewi. Eh? Hivi unanikataa hapa mbele ya huyu dada? Huyu dada ni nani yako?
Nikuulize wewe mtu mzima unataka kufanya nini na mtoto mdogo ndani?
We koma wewe. Koma. Tena ujishikilie na kuzaa wima huku nasimama. Hi! We mbwa wewe. Natangulia. Yaani tusipofuatana naenda kuharibu kila kitu. Utakuta kila kitu kimeharibika. Wewe unanifahamu shenzi wewe?
Na Uba, tutawasiliana basi sawa. Umesikia?
Mwamposa.
Nisikilize mimi.
Mwamposa.
Tutawasiliana wewe.
Mwamposa.
Ah, wewe bwana usiharibu bwana.
Anayejiamini apigi kelele. Kijora cha buku mbili unajikuta mayewe.
Sasa mbona unatoa ndoo yangu na wakati umenikuta?
Ha? Unachekesha kweli wewe. Yaani kutoa tu ndio unalalamika. Unaweza ukakutwa hivyo na ukaachwa vile vile kwa sababu hauna nguvu.
Unamaanisha nini? Mbona una maneno makali?
Na maanisha nini? Utanielewa tu mdogo mdogo. Yaani humu ndani mtakuwa mna kazi ya kupishana tu vyumba. Hehe! Lako hilo. Ah.
Mume wangu. Mume wangu.
Nakusikia, ongea.
Mume wangu. Kuna vitu haviko sawa humu ndani. Mimi naikiwa vijembe na hawa watoto, naimbiwa nyimbo za mafumbo. Afu chanzo sikijui.
Kwa hiyo unavyoniambia hivyo mimi ndo najua sababu au?
Kwa hiyo ina maana wewe ninachokipitia mimi hupaswi kujua, si ndio? Unataka nimwambie nani? Na ikiwa hivi vijembe dhahiri ni kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako
Sasa mimi nahusika na nini kuna mafumbo yenu? Hmm?
ambacho hujakielewa ni nini? Na ikiwa vijembe ambavyo vijembe hivyo mtu anaimba kama vile tunashia mume yani.
Sasa mimi nahusika na nini? Kwa hiyo unataka kusema yani mimi natoka na mwenye nyumba, si ndo maana yake?
Hilo umelisema wewe, mimi nimekuuliza kwa sababu ni mume wangu na kila ninachokipitia mimi wewe unapaswa kujua.
Alafu wewe sasa hivi heshima hauna. Wewe unajua naongeaga na wewe kwa mdomo tusija kupiga miaka mingi. Ndio maana unanichukulia mifalafala, unaniingiza kwenye viugomvi vyenu vya kijinga jinga. Wewe umemisi mimi niwe nakupiga. Sasa mimi maisha siyataki. Ila ukiendelea kuniletea dharau, yani dakika sifuri tu nitakunyoosha. Umenielewa?
Sio nisikupande kichwa, nataka nimwambie nani? Kuna kitu kinaendelea kati yako na watoto au mama mwenye nyumba.
Wewe sasa hivi umenizoea sana. Kuna siku nyingi sijakupiga ndio maana yote aje wewe.
Kuna kitu kinaendelea humu ndani. Nataka
Wewe. Nimekwambia sitaki kusikia stori zako. Vijembe, vishoka, rushianeni huko. Mimi sihusiki na hivyo.
kwa hiyo hutaki kuambiwa ukweli, si ndio?
Sitaki, nimekwambia.
Uchafu unaofanya majembe narudishiwa mimi afu hutaki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli unajifanya kupandisha hasira.
Afosta, wewe usiniletee dharau. Wewe mimi nikiongea nawe unaongea maana yake nini?
Nipige, wewe umezoea kunipiga lakini ukweli lazima nikwambie.
Nikiongea nawe unaongea nini? Eh?
Nipige.
Nikiongea nawe unaongea maana yake nini? Unaongea maana yake nini? Kwani unisikie?
Nisamehe mume wangu.
Hivyo wewe unaongea maana yake nini? Unaongea maana yake nini wewe? Unaongea maana yake nini? Wewe unanichukuliaje mimi?
Mimi naongea na wewe unaongea. Kwa hiyo mimi wewe yani wewe unataka kusema kwa mimi natembea na mwenye nyumba eh? Kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Eh? Hivyo wewe nikwambia nini? Nikwambia nini?
Basi mume wangu nisamehe mimi, nisamehe sirudii.
Basi nini? Eh? Na hii nimekukomesha.
Wewe.
Na mwenzio nje kule. Anaona kupiga kelele na kuamulia.
Wewe utaua bwana wewe.
Nataka nini nikamnyoshe kama vile ninavyokunyosha wewe.
Mwamposa!
Ukome kabisa kunifuatilia mimi.
Wewe Mwamposa utaua!
Kelele.
Mwamposa!
Kwani nini?
Kwani wewe usikia hapo mtu anapigwa huko tena? Analia muda wote huo.
Hapa inakuhusu nini?
Nusu saa hii analia. Ana nusu nini?
Kwa hiyo
Nyinyi. Huyu akifa huyu, sisi wote tutaenda jela.
Oya bro.
Mume wangu nisamehe mimi.
Nakuheshimu hapo nje. Nakuheshimu kabisa. Hujui thamani ya ndoa. Huyu mimi ni mke wangu ninayempiga ujue. Simpigi mtu yoyote. Umeelewa? Nitampa talaka uje kuishi wewe humu ndani. Umeelewa? Uone raha anazozipata huyu mwanamke. Shetani wewe. Mnakaa mnaongeongea kazi ya nje. Haya mambo ya mke na mume ndani, ndio maana nampigia ndani mke wangu.
Nimechoka mimi jamani.
Nyinyi.
Rudisha tu kwetu, mimi nimechoka.
Inahusu acha mbamize.
Kila siku mimi tu.
Alafu wewe nisikilize. Nisikilize. Yaani wewe hichi nilichokupiga, hichi bado. Natoka naenda nje naenda kumshughulikia mjinga mwenzio. Nimemsikia vizuri kwa sauti yake. Analalamika lalamika kwamba oh, jamaa anataka kumuua mkewe. Shetani. Kelele. Kelele.
Wewe Mwamposa fungua!
Nini wewe? Acha pigwe.
Mbona kilanga wewe?
Oya wewe blaza, unajua wewe niko nakusikia muda mrefu sana. Umeelewa? Unapiga kelele. Mimi ninayempiga ni mke wangu. Wewe hakuhusu kabisa. Umeelewa? Alafu wewe ukaribu karibu na mke wangu umeutoa wapi wewe? Eh? Umeutoa wapi?
Wewe unajisikia unachokiongea wewe? Una akili timamu? Wewe unapompiga imepita nusu saa sasa hivi unampiga tu unapiga tu unapiga tu unapiga tu. Hivi unajua ukimuua sisi utatuweka katika hali gani si nyumba? Wote sisi tutaenda jela wewe.
Jiheshimu. Hichi chumba nalipa kodi mimi. Na mke wangu nimempigia ndani kwenye chumba changu. Mama mwenye nyumba mwenyewe huyo hapo anaona kama nampiga mke wangu. Wewe nani wewe? Wewe unalipa kodi kama mimi? Eh? Wewe unalipa kodi kama mimi? Wewe unanipigia kelele. Mbona mwenye nyumba mimi anisumbue akili? Eh? Wewe nani? Wewe nani?
Hii ni nusu kwa sababu mimi ni jirani. Hicho unachokifanya eti si. Sikiliza mwanangu. Wanaume wenzio waga wanapiga wanawake kwenye upande wa kango, wanatumia minguvu tu minguvu tu minguvu tu. Eh?
Ah.
Kwa nini usiwe mbunifu? Ili kuna lazima gani ya kumpiga piga kumpiga kiasi hicho huyo mwanamke?
Sasa nisikilize, kama shida ni kumpiga. Shida sikumpiga, naenda kumpiga tena sasa.
Sikiliza.
Wewe kaa hapo hapo sikilizia milio.
Njoo. Baba sikiliza. Pigana na wanaume wenzako. Pigana na sisi, usipige mwanamke.
Eh?
Njoo pigana na wanaume wenzio, sio kwenda kumpiga mwanamke.
Ah, basi subiri. Nitakachomuonesha huyu, wewe sikilizia milio hapo. Fala wewe.
Haya, kiko wapi? Baada ya kubwata umesuuza mwenyewe. Aibu naona wewe sasa hivi.
Wakemua hapa, hii ni kesi.
Kesi ya nini? Sema unamtaka wewe mwanamke ovyo.
Baba mama mwenye nyumba tokea siku hizi ni binadamu umeisha kabisa. Wewe Mwamposa! Mjumbe shikamoo.
Marhaba. Mbona umenistopisha
I say, mjumbe mimi huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
kwangu?
Kabisa kabisa.
Sasa mimi sasa hivi ndo natoka na kwenye shughuli zangu.
Ah, mjumbe. Kule nyumbani watakuja kuuana mjumbe.
Bwana
Mjumbe, kule kuna lijamaa linaitwa Limwamposa. Kila siku linampiga mkewe.
anampiga mkeo?
Vibaya mno jamani, ile ni linyanyasaji la kijinsia lile. Jana manusura muue amejifungia ndani anapiga, tunagonga mlango anapiga, tunataka kuua. Sasa mjumbe, naomba nenda kamwambia yule Mwamposa yule.
Okay, sawa. Sasa kwa sababu niko nyuma ya muda, ngoja kwanza niende kwenye shughuli zangu alafu nitarudi.
Mjumbe, hapa tunazungumzia maisha ya watu. Usipopita utakuta yule Mwamposa kashaua.
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani pale.
Kwa hiyo nikipita sasa hivi nitamkuta.
Unamkuta vizuri tu mjumbe.
Basi twenzetu.
Mimi mjumbe, mimi msamaria mwema tu mjumbe, wewe nenda tu mwenyewe mjumbe. Mimi utanikuta pale.
Yaani yule mpaka avunjwe miguu. Uko hapa.
Yaani mimi namchukia yule bibi yule. Yaani yule mwanamke yule amenikera vibaya mno. Yaani vile anavilia ndani anavidundwa vile. Kwangu mimi ndio burudani muziki. Yaani najisikia raha.
Sasa unamchukia maana unamchukia mimi.
Yaani ameniuzi kifupi chako kile kinaenda king'ang'ania, hey, achia, achia. Sasa inamhusu nini? Anataka kuingia yeye afanye afifilimbwe.
Mimi naye kaniuza nika baadaye ni mchana yule. Eti oh, wakiuana sijui nini tunafungwa. Kufungwa hiyo bongo. Ila anti twende mbele turudi nyuma. Unajua angemuua kweli, maana sio kwa kipigo kile.
Sasa si bora hata angemuua. Mimi ningeishi kwa amani. Maana hapa ninakaa ni mwanamke, naona kama mwanamke ananiletea nuksi kwenye maisha yangu. Ananizibia. Yaani bora hata vile alivyompiga vile, kama ana akili anajielewa, ataondoka.
Hivi kwani yule dada kwao jamani, ameng'ang'ania ng'ang'a ng'anga nini?
Sasa mwana anakuwa yule. Kaokotwa barabarani huko. Yule akaokotwa akaletwa hapa akastiliwa, maisha ndio kama haya anaendelea nayo. Hajaala kwao wala nini.
Yule Mwamposa kweli?
Ila mimi hata sijalizika bado. Afu kaniuzi kile kifupi chako. Unajua kile kifupi kimeniuzi. Kinaenda kinang'ang'ania ng'ang'ania. Sana kanini.
We naye muache. Kwa sababu ukisemaga bwana wako unawaka, muache. Kifupi changu hakikuhusu.
Asa unachochekelea kitu gani? Unamwona yuko sawa bwanako? Yule mzee anamtaka yule binti. Wewe unaona anapeana vyakula, mara anapeana viela, sijui ongezea kwenye mboga, sio ongezea nini. Wafikiri vidogo hivyo. Afu unakaa tu mimi sijui na nini, wewe unaliwa hivyo hivyo.
Na wewe nakuhusu ndio ukae kimya.
Na ikawa fala nalo.
Wenyewe. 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 Oh. Bwana, samahani, nilikuwa namuulizia Mwamposa.
Mwamposa. Si ndio mimi mzee wangu?
Imekuwa vizuri sana. Bwana, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani mzee wangu.
Mimi ni mjumbe wako. Najua wewe unanifahamu.
Nakujua kabisa mjumbe.
Sawa. Bwana, kuna habari nimezipata. Kwa bwana wewe Mwamposa unampiga sana mkeo. Tena unampiga kipigo cha mbwa koko. Tena usiku wa leo nusu muue.
Jumbe mimi nampiga mimi ndo Mwamposa.
Wewe si bwana Mwamposa? Sio wewe.
Lakini sasa hizo habari zinanishangaza kwamba mimi nampiga mke wangu mpaka nusu nimuue. Na hizo habari nani kazileta?
Sio lazima nikwambie mtu alioniletea hizi habari. Mimi ni mjumbe, napata habari kwa mtu yoyote. Sasa nataka uniambie hili jambo ni la kweli au la?
Kiukweli mjumbe, mimi sijawahi kumpiga mke wangu. Yaani siwezi, nampigaje sasa mke wangu mpaka nusu nimuue? Yaani mjumbe, mimi siwezi kujielezea mambo mengi. Labda tu nimuite mke wangu aje umuone na yeye jinsi anavyojielezea kwamba mimi nampiga au la. Si unanielewa?
Okay, mwite. Okay, sawa, mwite.
Waifu, mke wangu. Njoo mara moja. Nampiga mke wangu.
Shikamoo.
Baraba, jambo.
Jambo, karibu.
Mjumbe, huyu ndo mke wangu. Hebu muangalie. Ana alama yoyote usoni, labda kovu la kumpiga? Hebu muangalie mjumbe.
Samahani mama. Mimi ni mjumbe. Nimekuja hapa kuulizia kwa kuna taarifa kuwa mmeo anakupiga sana. Naomba useme ukweli, usiogope. Sawa, hapa uko kwenye mikono salama.
Mwambie tu mjumbe. Mweleze.
Mjumbe, mimi mume wangu anipigaje?
Unasema?
Hajawahi kunipiga. Matatizo yapo kifamilia, huwa tunapishana, lakini kupigana hatujawahi.
Tena mjumbe, hayo matatizo ya kifamilia labda tumekosa hela ya kula, lakini tunakaa chini tunaongea mimi na mke wangu. Mjumbe, mwanamke hapigwi ngumi, mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Mimi nikikasirika mjumbe, nikikasirika nataka nimpige mke wangu na kwenda dukani.
Nakata upande wa kanga, nikikosa kanga basi mtandio. Nimekosa vitu vyote basi kijola. Hapo ndo nimempiga mke wangu. Mjumbe, hebu muangalie mke wangu jinsi alivyo. Hivi kwa mfano mjumbe, wewe ndo mke wako unampiga wapi? Kuna sehemu ya kumpiga kweli?
Sawa. Ila mimi hizi habari nimeletewa na mtu mwenye akili zake timamu. Sio kama nimekurupuka tu kuja kuuliza. Nitakapokuja kupata taarifa kamili kwa kweli unampiga mkeo, nitakuchukulia hatua za kisheria, tena hatua kali sana.
Ni mjumbe, hichi kitu mimi kimeniuma sana. Unajua mjumbe, nilichokielewa haraka haraka hapa, kuna wivu wa maendeleo. Kwa sababu kuna watu tunaishi nao humu hawana kazi mjumbe. Kwa hiyo akikuona mwanaume unatoka umependeza, unarudi jioni, basi wanakutafutia sababu za hapa na pale. Umenielewa? Kwa sababu kuna watu wengine wamekaa mjumbe hawana kazi. Kazi kuangalia maisha ya watu. Sasa mjumbe, mimi nimpige mke wangu, kanikosea nini? Nimemuoa mimi mwenyewe kwa upendo. Na mimi ndo nimemchagua, ndo chaguo langu, la kufa la kuzikana. Yaani mjumbe, mimi hapa sasa hivi ukija hapa ukiambia nani afe? Ah, nitakwambia mjumbe kaja nitangulie mimi nife uraishi. Kwa jinsi tunavyopendana mjumbe. Alafu tena nipige furaha yangu jamani.
Okay, sawa. Ngoja mimi niende, lakini bado sijaridhika. Nitarudi kufanya utafiti.
Basi sawa mjumbe, najua wewe serikali utachukua hatua zako.
Haya mama.
Sawa mjumbe, karibu.
Karibu. Karibu napika.
Karibu sana. Karibu, ndo anaandaa misosi. Tunagombana ndani. Vitu vinatoka mpaka nje. Vitu naenda kuambiwa mpaka mjumbe. Kwani unakuwa huna siri wewe?
Mume wangu, mimi sijui kwenda kwa mjumbe kumwambia chochote.
Kwa mjumbe kajuaje?
Mimi sijui.
Hujui nini? Hivi una kiti mama kweli wewe? Angalia sura lake. Yaani vitu vidogo tu mpaka mjumbe anajua. Wewe nimekupiga na nisikilize sasa. Nisikilize. Awamu hii. Yaani nitakupiga mpaka nikuue. Afu hii ni nyumba ya kupanga tu. Yule mjumbe mimi ananitishia sio atanichukulia na nini, mimi nahama sijajenga. Umeelewa? Yaani nakuua na kufungia mlango, mimi huyo na sepa zangu. Umekuwa una hata siri wewe mwanamke gani wewe? Hebu toka hapa. Sura ile kama kopo la kuogea. Mjumbe naye ananitishia, wewe nitachukua hatua. Uchukue hatua kwa mke wangu, unajua nimetoa mali bei gani? Of course wajumbe wenyewe hata mishahara hawana. Wanatishia watu mikwala tu. Nitachukua hatua, unachukua hatua, unachukua hatua, umchukulie nani mjumbe? Kwani mke wangu mimi? Mimi ndo napiga, mimi ndo naoa, mimi ndo naacha. Nitakuchukulia hatua. Mimi napiga alafu mjumbe ukija 10,000 tu ta. Ua. Mimi ya mjumbe. Mimi najua mjumbe 10,000 nyingi.
Mjumbe vipi huko?
Safi. Bwana wewe. Bwana, vitu ulivyoniambia na nilivyovikuta kule ni vitu viwili tofauti.
Vipi mjumbe? Mimi nilichokwambia vyote nilivyokuambia mjumbe ni vya ukweli kabisa.
Hamna ukweli. Kwa sababu uniambia yule jamaa anapiga mke wake nusu ya kumuua. Na nilivyomuona yani tofauti.
Mjumbe, nilichokwambia mimi ni ukweli mtupu. Kule kwani imekuwaje?
Bwana wewe. Mimi unajua nimetoka nimemkuta yeye na mke wake. Tena wako kwenye mahaba. Yaani mapenzi, yani watu wanapendana. Yaani nikichukulia vitu ulivyoniambia na nilivyovikuta kule, huwezi kuamini.
Mjumbe, haki ya Mungu mjumbe, nilichokwambia ni ukweli mtupu. Jana usiku jamaa kajifungia kwa alitaka kumpiga mjumbe. Kama umemwacha yule jamaa, yule atamuua, ipo siku atamuua. Mimi nakwambia kabisa mjumbe, yule jamaa kwanza tuseme ukiachana na shetani, yeye anaweza kaa ni shetani. Yaani kama umeenda mjumbe hujaona chochote hali kilichotokea. Si mjumbe, mimi nakuhakikishia kwamba na ninaapa kabisa, haki ya Mungu, yule jamaa kila siku anampiga mkewe.
Sasa nimwamini nani?
Mjumbe, niamini mimi mjumbe.
Kwa sababu wewe unayesema na niliyoyakuta kule ni tofauti. Kama Mwamposa muongo na mke wake je? Katoka mke wake yani yuko soft. Yani hajaguswa kitu chochote. Alafu wewe unaniambia anampiga nusu sura ya kumuua. Kweli mwanamke apigwe alafu atoke vile? Eh bwana, nisikilize. Usicheze na akili zangu, alafu usichezee kazi yangu. Mimi ni mjumbe alafu naheshimika. Sasa ukileta masiara kwenye kazi, nitakuja kuchukulia hatua za kisheria ambazo utaumia bwana mdogo.
Mjumbe bana, mimi nimleta taarifa tu, msamaria mwema. Unaona? Mimi nimeona jana amepigwa manusura ya kufa, ili mimi kuokoa maisha yule asije kufa. Nikaona ni busara nje nikwambie mjumbe. Alafu mjumbe unasema mimi mtu wa taarifa utani. Mjumbe.
Sawa. Lakini ujue wewe ni shahidi namba moja.
Na ujue wewe ndo nitakufunga wa kwanza kwa hivyo vitu unavyoviongea.
Mjumbe, mimi nakuhakikishia haki ya Mungu mjumbe. Yule Mwamposa kweli nilichokwambia alikifanya mjumbe. Alafu pia mimi mshahidi namba moja. Mimi nimeleta taarifa msamaria mwema mjumbe. Mimi sifungwi mjumbe.
Oh, sister vipi?
Oh, shikamoo.
Marahaba. Mkazunga. Everything all right? Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp? Okay, sasa sikiliza. Kuna utawala wangu mmoja hivi nilikuwa naulizia. Kuna kamazi fulani hivi kanaitwa Kidoti. Nilikuwa nakaulizia sijui kapo.
Anakaa chumba cha pili hapo upande huo.
Okay. Unaweza kunisanulia?
Eh?
Unaweza kuniitia?
Nisikize nikwambie Mwamposa. Nakupa dakika hizo 3 na kusikiliza umeniitia nini?
Uba, punguza basi hasira. Sasa ukiwa unanisikiliza kwa hasira utanielewa kweli? Eh? Uba, mimi pale sikutoka gesti. Nilitoka kwenye kikao. Na yule mama unayemwona pale, yule ndo alikuwa mwenyekiti wa kikao. Sema tu alikuwa na hasira na mimi kwa sababu nimechelewa kwenye kikao. Ndio maana akawa anaongea maneno kama yale. Lakini kiukweli yule mimi sio mtu wangu. Mama mtu mzima kama yule Uba anampeleka wapi mimi?
Nipunguzie hasira. Hivyo ungekuwa ungekubali? Yaani nakuona kabisa unatoka guest unaniambia nipunguzie hasira.
Kipenzi changu. Ni kweli pale kumeandikwa guest. Lakini guest pale iko upande wa huku na ukumbi uko upande wa huku. Eh? Yule mama tu kaamua kuniharibia. Alafu sichokijua yule mama anapenda sana kunitania mimi. Unajua pale tulivyoondoka mbele kule kaniambia nini? Ananiambia, "Mimi najua nimekuharibia tu pale. Ila utajua jinsi gani ya kumalizana naye mtu wako." Kaamini kabisa kama yeye mimi ni mtu wake. Nikamwambia, "Sasa kwa nini umeongea vile?" Umeona bwana, akawa anacheka. Ndio maana kwa nimeamua kuita hapa nije nikwambie kwamba yule mimi sio mtu wangu na siku ile sikutoka guest Uba. Unajua mimi mipango yangu yote, nguvu zangu na akili zangu nimeelekeza kwako wewe. Wewe mimi najua wewe mimi ndo mke wangu mtarajiwa. Hakuna mwanamke mwingine. Eh? Kama nimekuuzi tu kutoka mule ndani, basi naomba unisamehe Uba.
Hivi wewe Mudi usichokielewa ni nini hasa? Kumbe unijue vizuri eh? Wajikuta chizi, ngoja nikuonyeshe leo. Sitaki upumbavu. Toka hapa kwetu. Toka Mudi, nitakuja nikuue wewe. Kumbe unijue. Nitakuja kuua Mudi ujue. Mpumbavu wewe.
Mwamposa, yule mama nimemsikia kwa masikio yangu. Anasema kwamba mmebembelezana mchana kutwa. Unataka kuniambia nini Mwamposa nikakuelewa?
Uba, nimekwambia kabisa yule mama mimi ni mtani wangu. Ameamua tu kunitania. Eh? Tuachane na hayo.
Najua Mwamposa, lakini yule mama nimemuona kwa macho yangu. Kwa macho yangu nimemuona. Leo nataka kuniongopea nini? Sawa bwana.
Tusikatishe malengo yetu mimi na wewe. Mimi sina mwanamke mwingine. Sasa hivi macho yangu yote na kuangalia wewe. Eh? Tuachane na hayo. Nisamee basi kama nitakuwa nimekuuzi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sitaki tena mambo yajirudie Mwamposa.
Kweli? Mbona hata unaonyesha tabasamu? Eh, hapo sasa ndo nimekuzoea hivyo sasa. Watu wanatamani kutugombanisha. Hapo mimi ndo ninapokupendea hapo.
Nilikuwa
Nilikuwa nafufua kidogo hivi.
Kuzaa sio kupata. Hivi Westi, una tatizo gani wewe?
Of course niko sawa mamangu.
Hivi ushawahi kukaa na watu wazima wewe? Nyumbani kwenu yani katika familia yenu. Kuna wale wa baba watu wazima au wale wa babu zako, ushawahi kukaa nao?
Tumekaa tulikuwa tuko wajomba mababu, tumekaa nao sana. Tulikuwa tunachunga hadi ng'ombe.
Naita mada za kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi. Sasa labda nikuulize swali. Ushawahi kuumwa sukari wewe?
Kisukari?
Ndiyo, namaanisha yani kisukari, ushawahi kuumwa kisukari?
Hapana, hamna, sijai kuumwa kabisa.
Sasa mbona umepoa hivi mwanangu?
Lakini hivi msingi wa hii ya yote tunaosema sijajua mpaka sasa hivi unamaanisha nini? Kisukari, wazee.
Yaani wewe katika wanaume ambao nilikuwa nawaamini, wewe nilikuamini, lakini kumbe hakuna lolote. Humu ndani kuna vidume. Unajua kuna vidume? Yaani kuna vidume vipo ngangali hatari.
Si ndo.
Lakini wewe umelala, umepooza, yani katika wanaume wewe nimeshakutoa yani. Yaani nilijua mwanangu yule Haila labda hajakuvutia kutokana na jinsi alivyo. Mwembamba, hana shepu yoyote, mweusi. Lakini nimekileta chombo cheupe kinavutia hata ukikiangalia. Napo yani umelegea kabisa, yani umepooza, umelala. Ah, bwana jiongeze bwana, mtoto wa kiume wewe. Yaani unataka nikutafunia alafu nikumezeshe, si ndio? Nitafune alafu umeze. Si ndio maana yake? Yaani unamwona mtu yupo yupo tena anajipitisha pitisha tu, yaani hata umwangalie, ujali wala nini. Au hauko sawa wewe?
Njoo.
Oya.
Oye. Wewe mbona nige 2000 yangu?
Oya vipi? Oya Mudi.
Bibi, wewe ndio alioniibia siku ile nilivyokuambia.
Unasema
Wewe ndio alioniibia siku ile nilivyokuambia.
Mudi, shemeji yako huyo mwanangu.
Wewe shemeji yangu vipi bwana, acha kunizingua.
Ndio nakutana sasa Mudi.
Wewe nige 2000 yangu wewe.
Oya Mudi kausha basi. Nishakwambia shemeji yako. Kuna nini? Unasema simu ndo alichukua yeye. Ah. Wake wala. Sasa Mudi hapo nini kinakuchekesha? Mudi umefanya nini Mudi?
Kwa hode mwako.
Eh? Oya.
Angalia sasa.
Hebu tulia basi. Kwani wewe kumwambia mimi ni nani? Kwani kumwambia wewe ni nani?
Mimi nilikuelezea nikajua umeshamfahamu, mimi simjui huyu.
Yaani wewe mwanangu kavu kishenzi yani rafiki yangu. Sasa kila siku nakwambia mwanangu wewe unatambulisha. Mbona mnatambulisha jamani? Sasa mimi nitajuaje kama huyu shemeji yangu?
Kwa hujui kama ni mchezo wangu huyu.
Mimi simjui.
Nimesikia mwanangu. Mimi nikukuta sehemu, mimi nikikuta mtu mimi nakwala tu.
Mpe tano. Mpe tano.
Mpe tano basi.
Mpe tano. Oya Mudi shemeji yako mwanangu.
Ah, shemeji. Kalia. Ah, sone kichaa kama vimekubana.
Familia hii. Unaniingiza gharama mimi sasa.
Ah. Sasa mwanangu unazingua. Mimi nishaviuza vile unajua kabisa.
Kwa tafaji hiyo tambo sasa mzee.
Oh, sikia shemeji. Sawa. Mimi nitaenda kuvichukua kule. Nikouza na paweza na kurudishia. Kwa usijali sawa. Imeisha hiyo. Kama nilivyochukua kwako naenda kuchukua na kuletea. Sawa.
Sawa. Mudi, familia ukichukua huku ni kama kuchukua mfukoni mwangu mwanangu. Fresh lakini.
Simu yako itarudi. Ah, fresh kikatae. Oh.
Sasa 2000 yangu je?
Ah, Mudi twende bana, Mudi acha.
Sio twende mwanangu.
Oh ya.
Sio twende mwanangu. Umeona mambo ya ajabu, ambayo mnanipanga mapema kwa mwanangu heshima yako iko hivi na hivi, au kuna unamuita unanitambulisha mapema. Mtu anajua tu wenyewe sisi tulivyo.
Mudi mimi si familia. Sasa 2000 unamaanisha nini?
Sasa umeshanipa kazi mwanangu, nende tena kule nikachukue simu, kazi ya pili hiyo.
Twende bana. Twende.
Maana watu wa namna wanakuwa wamelefti. Kia Mungu eh. Kazi ipo. Hapa kazi ipo. Maana jinsi ulivyo. Handsome boy, shupavu. Lakini yani inaelekea kwamba huku hakuna kitu, au sio? Eh? Inaelekea huku anakula sana mlenda wewe. Yaani chokutia hapa ni hicho tu. Mwanangu yule nataka ashughulikiwe. Kama yule ulimshindwa, nataka huyu mshughulikie. Yaani mpe visawasawa. Nataka niaone majibu. Lakini nakuona umelala, umelegea, una lolote, yani umchangamkii. Mwanamke anajipitisha, yani anajipitisha lakini wewe hujali. Eh? Labda nikawaza labda mwenzangu utakuwa na tatizo. Una shida yoyote. Mwanangu yule wa kwanza umemshindwa. Eh? Kakuingilia mpaka ndani lakini umeshindwa hata kufanya kazi. Huyu naye unashindwa hata jinsi ya kumuingilia. Jamani kweli ndio wanaume wenyewe wanakuaga hivyo wote. Ah, jiongeze basi mwana wewe. Changamka. Hivi mishipa isimami, mishipa isimami hata kushtuka. Eh? Sasa mimi nimeshaongea hivyo. Maana naona mwenzangu hata uelekei. Sasa kuna kitu hiki kimoja nataka nikwambie. Uzingatie. Kama utaamua kufanya hili ambalo ninalokuambia, utakaa humu ndani. Lakini kama utashindwa kufanya kazi ninayokuambia, fanya juu chini uame kwangu. Maana mimi siwezi kukaa na mashoga bwana.
Mama utajuta. Sasa naanza kuitwa West Minyosho.
Alafu wewe mwanamke sasa hivi unaanza kunipanda kichwani. Yaani sikuelewi kabisa. Kuna vitu vya kipumbavu unavifanya humu ndani, yaani mimi sivielewi kabisa. Umenielewa? Hivi unajua mimi jinsi gani ninavyotafuta hela kwa shida? Eh? Unajua mimi hela naipata vipi? Leo hii unatoa chakula unampelekea jirani anakula tu kirahisi rahisi. Eh? Hivyo ujasiri unautoa wapi wewe?
Mume wangu, sikiza nikwambie. Yule kaka aliibiwa jiko pale pamoja na chakula kati wanapika. Akaja kunigongea anauliza vitu vyake. Baada ya kuniuliza, wakati mimi nimepika chakula kingi, nikaona nimpe kwa sababu ni jirani yangu na hana shida yule kaka. Kosa langu liko wapi?
Wewe. Kwa hiyo hilo jiko umeliiba wewe? Hilo jiko umeliiba wewe? Hicho chakula uliiba wewe? Eh? Humu ndani tunakaa wangapi? Mbona hajaenda kulia kwa mama mwenye nyumba? Anakuja kukulilia wewe. Wewe ndo nani? Kwa hiyo wewe ndo una hela sana. Wewe humu ndani ndo mama ntilia au sio? Wewe ndo mama huruma umwe. Alafu wewe sio chakula tu. Wewe inaonekana kuna vitu vingine unamsaidia. Ndio maana yule bwege hataki kuoa, hataki kufanyeje, sio kuona akiingiza hata demu. Kumbe kwa ajili ya wewe upo ndo msaada wake, si ndo manake?
Hapana mume wangu, naomba unisikilize.
Usiniambie hapana. Hivi unajua mimi jinsi gani hela ninavyoitesekea? Alafu unaongea kila sasa, hapana bwana wangu naomba unisamee. Wewe. Wewe. Ili dume zima. Yaani limekaa limevimbisha midevu eti linakula nguvu zangu. Unakulaje nguvu zangu? Unakulaje nguvu zangu? Kumbe ndio maana humu ndani jitu limekuja kukoa, alitaki kufanya kitu chochote kwa sababu linategemea mimi huduma kwa mke wangu. Umeelewa? Mimi hiyo tabia mimi siipendi, ndio maana naongea. Yaani mimi niko tayari kwa vyovyote vile. Yaani unakuja kila laini afu mke wangu ananiambia eti jiko lisilo limeibiwa. Yaani wewe nisikilize kwa makini. Huku tunapoelekea utatoka kwangu utahamia kwa huyo bushoke mwenzio. Umeelewa? Ili mkapikiane vizuri mle vizuri. Mimi siwezi kuacha hela yangu afu mnakula watu wawili. Kama yeye hajiwezi, kama vipi siaje tu nimuoe au? Alale wewe ulale hapa, yeye alale hapa, mimi nilale katikati. Nashika huku, nashika huku. Si anataka kula vya kwangu? Si unataka kula vya kwangu? Si unataka kula vya kwangu? Yaani ulale hapa, alale hapa kwa sababu nyote ni wake zangu sasa. Ni wake zangu. Mimi naumia, natafuta hela kwa shida. Natafuta hela kwa shida.
Huwezi kujua mimi nafanya kazi gani. Eh? Yaani mtu kaibiwa jiko tu eti siku moja tu unamsaidia eti ale. Wewe unamsaidiaje mtu ale? Unamsaidiaje mtu ale? Eh? Unamsaidiaje mtu ale? Eh? Anakaa na pensi lake tu kama yuko bichi. Hapa sio bichi, hapa ndani. Yaani hapo kwa babake hapa yani sisi wote mabaharia. Usinione hivi. Mimi mwenyewe uni nimeanza kitambo. Sikufichi yani mimi uni nimeanza kitambo. Alafu mimi kula hivi kitonga mimi siwezi. Yaani kuna jitu linakaa ninapiga vijiko ni kitonga ni ganda la ndizi, mtelezo. Awe makini. Awe makini. Oya bro, awe makini. Sasa nataka kula cha bure.
Mangu, hayo maneno gani lakini maneno.
Mimi roho inaniuma. Nini? Umesikia bro? Kuwa makini, viatu haviliwi mjini hapa. Eh. Hapa mjini. Biashara wewe. Au nataka nivue msuli. Nivue msuli wapi lazi? Na mwagia lazi mimi. Machokodo, nyo. Kula fungu. Mimi sina kama
Pole sana jirani yangu.
Asante, pole na wewe.
Najisi yani ni mtu mwenye hatia kabisa katika hili.
Hapana, upasi kusema hivyo.
Lakini nimemsikia akinizungumzia.
Usiwaze. Unajua ndoa nina mambo mengi sana. Mengine siwezi kukwambia. Kuna vitu vinaendelea, sio sababu chakula. Mume wangu mimi sio mchoyo kabisa kuhusiana na chakula.
Hivi vipi waga anakupiga kwani? Eh?
Hapana, hajanipiga.
Yaani maneno anayokurushia ni mpaka anakufanya unakuwa unadhoofika kweli yani.
Nyo, mnajiendekeza nyie. Hivyo mwanamke hata ujifikirie mara mbili. Mume wako katoka pa mkali kakufokea, lakini bado upo kwa mwanaume mwingine huyo unajidekeza dekeza. Haya wewe Sti, ingia ndani ukaendelee na kazi zako. Na wewe unajishikilia. Ndio mume wako atakuja akupige siku moja akubutue wewe.